Otieno, mara ya pili sasa unakanyaga ardhi ya Tanzania na unapoteza.
Yes sir.
Umepoteza fight dhidi ya Hassan Ndonga na sasa umepoteza pambano dhidi ya Tondo. Kwanza unadhani hii ina tafsiri gani kwako, ukizingatia watu wanasema umri wako wewe ni mkubwa?
Umri ni mkubwa, hamna shida, lakini mkono kama inaweza toka pia naweza shinda.
Watu wanatamani kujua miaka yako ni mingapi?
Miaka yangu ni 50.
50 na bado unacheza ngumi, uko fiti kiasi hiki. Nini siri ya mafanikio ya hili?
Zoezi na nidhamu, zoezi na nidhamu.
Kuna vijana wengi wanashindwa kufika kwenye eneo ulilofika wewe. Akifika miaka 30, 35 amemaliza. Una nini cha kuwashauri vijana kama hawa?
Wawe na nidhamu. Nidhamu ndio kitu muhimu, kujiepusha na vitu zingine, ulevi ulevi, kujiingiza kwa mambo mara mara umeona hii boxing hainisaidii, umechukua kitu ya mtu mwisho umewawa.
Otieno, tukirudi kwenye fight, unadhani mpinzani wako alikuwa na ubora eneo gani mpaka akafanikiwa kupata matokeo ya majaji wote watatu kutoka kwako?
Ubora ile amekuwa nayo labda spidi, haraka haraka tu ya mikono, hapo ndiye anaweza kuwa ameniwaia,
Lakini tofauti na hapo hakuna alichokuzidi.
hakuna alichonizidi.
Unadhani ni bondia gani ambaye Tanzania unatamani kupigana naye ukiachana na huyu uliyepigana naye leo?
Labda ule atakayeletwa ambaye ni wa hiyo uzani yangu. Unajua unaweza pata leo nimeambiwa kuja ucheze lightweight. Lightweight ni uzani wangu, ukiangalia unaona box rec hiyo imeongelewa hapo, ni ya hiyo uzani bantam na super bantam. Hiyo ndio box rec imeongelewa, lakini hizo zingine zote nimecheza lightweight, mara fedha hazijaongelewa, na nimelose zingine na nimeshinda zingine. Unaona?
Kama ulivyosema wewe, mpinzani yoyote unampokea. Tutegemee Otieno akiendelea kupigana mpaka akiwa na miaka mingapi?
Kwa hivi sasa labda miaka 52 peke yake.
Miaka?
52 peke yake nimewaacha.
Ina maana tutegemee miaka miwili mbele ukiendelea kupigana.
Ya.
Otieno, matokeo yalivyokuja umeridhika nayo?
Umeona kama nimekata? Nafurahia akishinda, lakini awe na nidhamu. Nimemwambia hii ni mchezo, hii si vita. Nidhamu ni kitu muhimu, itafanya akose kushinda saa zingine akiwa ina ile hasira.
Unadhani mpinzani wako hakuwa na nidhamu?
Hasira amekuwa nayo, nimeona mnamalizanga round vipi, poa, umeonaje hapo? Mnagoteana. Hata raundi ya mwisho tumemaliza, ananitoka tu, na mimi pia nikasema wacha nitoke, juu pia mimi ni mjanja. Ya.
Mpinzani wako alivyopigana leo, kwa ulivyomtazama, unadhani anaweza kufika wapi kwenye ngumi hizi?
Anaenda, anasonga, anasonga, ni mzuri. Hata
Ni mmoja wa wapinzani wagumu uliokutana nao hapa Tanzania?
mpinzani niliyekutana naye mgumu alini challenge ni huyu tulicheza naye Kenya hapo, lakini alini challenge, nilijua kwa nini alini challenge.
Kwa nini alikuchallenge?
Hiyo ni siri yangu.
Utuibie siri na sisi.
Tulia, siwaibii. Hiyo ilikuwa, umeona vile nimecheza hii. Ukiangalia ile tulicheza na Ndonga na hii, utaona tofauti.
Na bado unamhitaji aliyekuchallenge vizuri?
Hamna shida akikuja.
Akikupa fresh.
Hakuna shida.
Asante sana.
Yeah.
Aloamua mimi leo niwe mshindi na kweli nimeweza kupata ushindi. Nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkude anasema kwamba wewe sio bondia ambaye ungeweza kumpiga, ni ujanja ujanja tu uliotokea, ikiwemo kushushwa kwa raundi. Alijua raundi 6, amepigana raundi 4.
Kweli kabisa, mimi mwenyewe ingeniuma sana endapo ningepoteza mpambano wa raundi 4. Ingeniuma sana. Mimi mwenyewe nimesaini raundi 6 na mimi ndo nilizotaka raundi 6. Mimi sichezagi raundi 4. Raundi 4 nilikuwa nacheza 2010. Mimi toka 2008, 2007 mimi ndo nilikuwa nacheza raundi 4. 2010 naandaliwa menikadi nacheza mimi raundi 8 pale Mabibo Chuo cha usafishaji NIT. Kwa hiyo mimi raundi 4 nishazisahau toka miaka hiyo ya nyuma kaka. Mimi nilikuwa nimesaini mechi raundi 6. Ndio kidogo nilimuonea huruma. Nilitaka 8 lakini wakaniambia 8 bwana kidogo itakuwa muda una kosti, tuweke 6. Wameweka 6 lakini dakika ya mwisho wameamua kukatisha, wameweka 4. Kwa hiyo mwenyewe ningepoteza kwa raundi 4 ingeniuma sana kwa sababu mimi sijasaini raundi 4, nimesaini raundi 6. Sema yeye ashukuru Mungu hizo raundi 4 zimemuokoa kwa sababu nilipanga KO, yani angelala mbaya kwa raundi ya 5 au raundi ya 6. Angelala angeweza kwenda kupelekwa Muhimbili au angepewa transfer kwenda Mloganzila.
Pengine zingekuwa raundi 6 ungempiga KO.
Yaani kwa uwezo wa ala na kwa jinsi alivyokuwa kashaanza kuchoka choka, yani nilikuwa nimempangia target raundi 4, raundi ya 4, ya 5 na ya 6. Katika hizo raundi za mwisho mimi nakuaga mtu mwingine kwa sababu natumia sana akili, natumia sana discipline.
Richard, umempiga mapigo ya aina gani mpaka ukamtoa ukamuumiza?
Nimempiga mapigo ya Uingereza. Nimetoka nchini Uingereza mwezi wa 7, nimejeruhiwa pambano la raundi 8. Nimekuja nimepata pambano la safari ya beach Kigamboni na Meja Semonyo ndo alonipa mimi akiambatana na uongozi wake wa Peak Time Media. Kanipa mechi ya raundi 6 Kigamboni, safari ya beach. Nimejeruhiwa mwezi wa 10 pia Kigamboni, pambano la raundi 6. Meja Semonyo kasema, Torezi wewe ni bingwa. Kila mwaka, kila mwaka lazima ufunge mwaka. Mwaka jana tumefunga mwaka Arusha usiku wa mabingwa. Safari tumefunga mwaka hapa Ubungo Plaza. Kwa hiyo Meja Semonyo ananiamini na anajua kabisa Torres ni mtu wa kazi na atafanya kazi. Ndio maana akaamua kunileta akanichanganya na mabingwa, na mimi nimemuonyesha kweli ubingwa wangu uko wapi. Richard Mkude bado sio bingwa, yani bado ni mdogo wangu. Yeye kwanza na mechi 12. Mimi nishacheza mechi zaidi ya 25 toka 2008 nipo kwenye boxing kiongozi. Ndugu mwandishi, nipo kwenye boxing toka 2008, 2010 nacheza mimi kadi. Jiulize ngumi nimeanza jana au leo? Leo haja nipige Richard Mkude ambaye hajawahi kwenda hata Malawi, hajawahi kwenda hata Zambia. Mimi napigwa nchini Uingereza, nikija Bongo mimi nakuja kufanya interview tu, hizi sio mechi, hizi interview kwangu.
Pengine kipi ambacho kinasababisha upigwe Uingereza kama ambavyo unasema?
Uingereza wanabebana wale ni yani, ukichukuliwa kutoka Tanzania upelekwe nchi za nje, usitegemee kama utashinda kirahisi. Yani wewe ushinde umpige mtu alale KO, lakini umesema umemaliza raundi, huwezi kumpiga nani bondia ambaye wamekusafirisha wao, watumie tiketi wao, watumie gharama za kukulisha hoteli nini, alafu uende ukawapigie bondia wao kwa point. Mpige KO ndo utashinda nchi za nje. Hatushindaki kwa point, mara chache sana wanaoshinda kwa point.
Pengine hili ndio pambano lako la kufunga mwaka. Je, mwaka 2024 mwanzoni unakuwa na pambano ama unamsubiri Meja Semunyu afanye anachokifanya kama alichokufanyia leo?
Kabisa kabisa, nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu na nipende tu kumshukuru Meja Semonyo kwa kuendelea kuniamini. Bado mapambano yanaendelea na bado sisi ni wapambanaji. Never give up, don't lose hope. Nimwombe Meja Semonyo sasa hivi aniletee mabondia wanaoenda Ulaya kama mimi. Kuna Goodluck Mlema, kuna Jenti wa Mawe.